Tumeona tuwe na sehemu ya kukuza na kuendeleza utamaduni wa Kiswahili kwa kuandaa mashindano ya Kiswahili kwa wanafunzi wa vyuo vikuu wanaofanya shahada ya kwanza. Na kama mlivyoona, mwitikio ni mkubwa sana. Wanafunzi hawa sio kwamba wanafanya mtihani, sisi tunayaita mashindano. Yanaweza kuonekana kama mtihani kwa maana namna walivyokaa, lakini lengo ni kutaka kutambua kwamba Warundi wanaongea Kiswahili fasaha na wanakijua Kiswahili. Sasa wale ambao watabahatika kuandika vizuri kwenye mada tulizowachagulia watapata zawadi mbalimbali, na baadhi kati yao watapata fursa ya kwenda kutembelea Zanzibar, kuviona vivutio mbalimbali na historia ya Zanzibar ambayo kwa Afrika Mashariki tunaamini Zanzibar ina historia ya pekee kuliko maeneo mengine hapa kwa Afrika Mashariki. Labda kitu kimoja ambacho naweza kukieleza ni kwamba tumechagua mada ambazo pia zinajaribu kuendana na historia ya Tanzania lakini na maadhimisho yenyewe. Tumemtaka mwanafunzi achague mada mojawapo kati ya mada tatu ambazo tumeziandaa. Mada ya kwanza inahusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunataka kujua kama wanafunzi hawa wanaelewa pia kuhusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mle tutaangalia uwezo wake wa kuwasilisha mada kwa Kiswahili, lakini uelewa wake kuhusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda neno mmoja la msingi sana hapa ni kuhusu muungano. Jamhuri ya Muungano inaundwa na nini na ni akina nani walikuwa ni waanzilishi wa muungano huo na mambo mengine yanayohusu muungano. Lakini mada ya pili itakuwa inahusu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa Tanzania kule tunamuita baba wa taifa, lakini tunataka kuona hawa wanafunzi wa Kirundi walioko hapa wanamfahamu vipi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini Mwalimu Nyerere anakumbukwa kwa mambo mengi, si kuwa baba wa taifa la Tanzania tu, lakini Mwalimu Nyerere amefanya kazi kubwa katika kuhamasisha na kuleta ukombozi wa bara la Afrika, na Tanzania ilikuwa ni mwenyeji wa nchi zozote zilizokuwa zinapigania uhuru wake. Lakini Mwalimu Nyerere amefanya kazi kubwa katika kuleta na kusuluhisha migogoro katika maziwa makuu ikiwemo Burundi. Na Mwalimu Nyerere ndiye aliyepelekea kusainiwa kwa makubaliano ya Arusha. Tunataka kuona kama wanafunzi wetu kama wanalielewa hii historia, kwa sababu sisi Waswahili tunaamini ukijua historia yako unaweza ukawa unapajua unapokwenda, au unaweza usirudie kufanya makosa ambayo yaliwahi kufanya huko mwanzo. Lakini la tatu, mada ya tatu inahusu kuhusu umoja na amani. Kwa Tanzania ni imani yetu kwamba umoja na amani ndiyo misingi ya maendeleo ya taifa lolote linalotaka kujikomboa au linalotaka kupiga hatua kwenye maendeleo. Burundi inafanya kazi kubwa sana ya kimaendeleo. Tunataka kuona mtizamo wa vijana wetu ni nini kuhusiana na umoja na amani.